Sawa. Mi nikajua umeshaondoka, kumbe bado upo.
Yaani mama, leo nimeamka najisikia ni kuumwa umwa. Sijisikia hata kwenda kazini. Yaani najisikia kabisa siko sawa.
Sasa kama uko sawa, si upumzike mwanangu.
Mama, si unajua tena hizi kazi za kuajiriwa. Afu isitoshe sijaomba hata ruksa. Acha tu niende hivyo hivyo tu mamangu.
Majukumu yangu ya kazi.
Ni kweli, ila hata kama ikiwa ni sehemu mojawapo majukumu ya kazi, bado nakupaswa kukuwa pole.
Asante madam.
Mbona uko huku peke yako?
Muda mwingi wanapenda sana kukaa peke yangu, kwa sababu ninavyokaa peke yangu ndo huwa napata majibu ya maswali ambayo nawaza kichwani kwangu.
Vizuri.
Samahani madam, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Niulize.
Hao watu wanaomtafuta Jeni ni wakina nani? Na kwa nini wanamtafuta Jeni?
Fanya kazi yako iliyokuleta na sio kuniuliza maswali yasiyokuwa na msingi.
Sawa. Kukaa kulia na kuwaza hakuwezi kubadilisha mawazo ya yule mzee. Mimi nachokiona tu mama yangu, tumwachie tu hii nyumba, sisi twende tukapambane kwengine. Naamini Mungu yuko pamoja na sisi. Sawa mama yangu, eh?
Mama, hata mimi naamini Mungu yuko pamoja na sisi, lakini kitendo cha kuondoka kwenye hii nyumba tutakuwa tumerudi sana nyuma kihatua.
Sawa, tutakuwa tumerudi nyuma sana kihatua. Sasa wewe unahisi tutafanyaje mwanangu? Hmm?
Niachie mimi mama, nitajua cha kufanya.
Kwa nini tumesimama?
Tumesimama kwa sababu huko mbele tunapotaka kwenda sio salama.
Bwana wewe umeshaanza tayari. Sasa mambo gani haya?
Makonde, endesha gari tuondoke. Achana naye, usimsikilize.
Hakuna haja ya kwenda huko. Kata hapo kulia haraka sana.
Sasa kulia kufanya nini bwana, toka hata tunakwenda shule.
Sasa wewe ni maamuzi yako. Utanisikiliza mimi au utamsikiliza huyo?
Nimesema kata kulia haraka sana.
Wewe. Tulia wewe. Wewe kama pepe nikumwaga ubongo sasa hivi. Ah, vipi? Hapo. Hey. Shamba.
Msanii eti hataki management ije imlaumie, anaitwa msanii Mdax yetu ni kuone.
Hatuna bahati sema tuyapata babosi.
Yeah, anabidi tutafutiwa manager kabisa. Yeah, anaitwa Jenny. We kuwa kiana sana wallahi. Mtoto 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 nyama. Mtoto. Ah, msanii ashasara sasa msanii anapigana. Guys, mwangalie vizuri, sinema itakuwa kali sana. Unyama, we don't care about something special, but we believe in God. Sisi tunataka tu ni hela za YouTube ya. Ah, mtoto kazuri, mtoto kazuri sana. Kanarebua. Msanii vaa dineti basi, msanii linda brand. Linda brand. Msanii special lolua. Lolua. Msanii naye kaamua avae kofia. Yeah, amekutishia ni dread, I don't know if it's dread. Yeah. Nataka two minutes. I need 2 minutes, you know? You understand? Yeah, njoo. Come here. Come. Yeah, we are here. We are here. Here. You see that girl? You see that girl? You see Msanii boy? He said kama hajavaa dineti tusimwangazie. Msanii kama hajavaa kofia tusimwangazie again. Amia. Amia. Wasanii wanalinda brand. Ah, wasanii wanalinda brand. Heshima. Heshima wasanii. Huyu ndo anaitwa Queen Video Vixen, Vixen. Yeah, msanii. Ndio anasema sawa, tatia angalia.
Katika siku zote leo umenichukiza sana. Yaani kunileta shule mimi na bajaji.
Najua umechukia kuliko siku zote, lakini mimi sijali hilo. Nachojali ni usalama wako tu. Samahani kwa. Bila shaka wewe ni mwalimu wa hii shule.
Ya,
Mimi ni mwalimu kwenye hii shule. Nikusaidia nini?
Nilikuwa nataka kujua kwamba Madam Sara leo amekuja shule.
Madam Sara. Madam Sara ndo nani?
Sara.
Usinishike, niache.
Pole sana kaka. Vipi? Ndo wife nini?
Nisamehe sana Frenki, najua nimekukosea sana, lakini ni changamoto tu ndo zilinifanya nakuwa hivi.
Hello? Hi.
Hi.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Madam Sarah, right?
Yeah.
My name is Samhina. Mimi ni mwalimu mpya kwenye hii shule.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
We. Haya, kulikoni saizi na mabegi? Unaenda wapi?
Naenda kujipambania na maisha yangu mwenyewe.
Kujipambania? Anastasia, hivi kuna kitu gani ambacho umekosa hapa ndani? Kuna nini ambacho umeshawahi kusema unakihitaji mimi nikakunyima? Mpaka leo hii unatoka muda huu na mabegi yako mkuku mkuku unaenda mtaani kusema kujipambania. Unajua maisha wanaishi watu? Unajua mtaani kuna kitu gani huko kinakusubiria wewe, binti kama wewe usiokuwa na akili? Unajielewa wewe? Unaelewa unachokifanya? Hebu acha upumbavu wako hapa, rudisha begi ndani. Jinga mmoja wewe.
Labda nikwambie tu bro, kama unataka nichukue ile begi langu na nirudishe ndani na mimi niendelee kuishi katika hii nyumba yako, basi huyu hapa aondoki. Lakini kama utaendelea kumng'ang'ania kama unavyofanya, basi leo ndio itakuwa mara ya mwisho mimi kukanyaga katika hii nyumba yako. Muwe na usiku mwema.
Unamwona lakini akili yake? Unaiona akili yake? Anajipambania nini huyu? Huyu mtoto kashakuwa mwenda wazimu huyu. Hayo ni mabangi anavuta. Wewe Anastasia. Ha! Ameenda.
Mimi naona muda wa maombi umeshapita na Machabu nilishamkabidhi mama yangu.
Lakini
hakuna cha lakini.
Siwezi kukubali jambo kama hilo. Una haki ya kumchagua mtu wa maisha yako mwanao, lakini sio kuolewa kwa kulazimishwa, kuolewa kwa kulazimishwa, kuolewa kwa kulazimishwa.
Nimepandisa homa sasa, mimi nelo siwezi kumpeleka shule Jeni, aende tu mtu wowote yule.
Wewe unaogopa bastola. Wenzio sisi bastola ile pale kama manati tu. Mtoto wa kiume unakuwa mwoga namna hii.
We vipi bwana? Alafu uje una mdomo mdomo lakini muoga. Mimi sina kuangalia.
Madam, nimemwamsha lakini bado anajisikia vibaya.
Anajisikia vibaya vipi tena jamani?
Usijali madam, mimi nitaenda naye. Mwache tu aendelee kupumzika.
Ah, mwanangu, naweza nikakupa kampani tu. Likitokea tumbili kama la siku ile, tunakiwasha tu. Pa. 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 Ish.
Jeni, tuondoke. Sio kwenye gari. Tunaenda na bajaji. Ipo hapo nje.
Bajaji?
Ndiyo bajaji.
Kwa nini mwende na bajaji?
Hii yote ni kwa ajili ya usalama wake madam. Ndio maana tunaenda na bajaji. Jeni, tuondoke. Twende. Habari yako mama?
Salama.
Vipi? Mbona unalia? Kuna shida?
Ndiyo, ipo shida.
Shida ipi hiyo?
Mwanangu hajarudi nyumbani tangu jana. Kwa hiyo nimekuja kumuulizia hapa kazini kwake ili nipate taarifa zake. Lakini taarifa nilizozipata, hajafika hapa tangu alivyoondoka jana.
Pole sana mama yangu. Huyo binti yako anaitwa nani?
Anaitwa Sara.
Sara?